Wewe useme yako, wewe mwingine aseme yake. Hamjui ya kwamba tunazidisha yale maovu na tusipochunga yatatupeleka pale. Mi naomba tukiwa tunapigania taifa, tuondoe ubinafsi wetu, tuondoe ukabila wetu, tuondoe vyama vyetu, tupiganie taifa letu kiutaifa kwa sababu ya manufaa yetu zote. Mulipigana mkashinda, mkaunda serikali. Vita ilitoka wapi Kenya? Vita ilitoka kwenu. Msije mkachoma nyumba yenu kisha mchome Kenya, kwa sababu mnaonyesha barabara mnaendelea ni ya kuchoma Kenya. Namuomba Rais Uhuru, ulifanya kazi nzuri, na mimi najua ni kazi nzuri, na mimi najua kuna Wakenya wengi ambao wako na mimi na kuna wengine ambao hawako na mimi. Hatutaki kusema mengi ya yale mazuri ulifanya, lakini kumbuka ulipata hili taifa kwa miaka 10 kutoka kwa wananchi, na uliwarudishia likiwa taifa lisipomwagika damu, taifa lilipokuwa na amani, lililokuwa na amani, ukaturudishia. Tafadhali ujuzi huo ambao uko nao usikae nao, jitokeze pamoja na wazee wale wengine wa biashara, wakulima, wa kanisa, mkae chini mlisaidie taifa hili, kwa sababu mambo si mazuri. Na mimi nataka kusema mambo si mazuri sisi wa Kenya tusiporekebisha. Nataka kuomba polisi, tuulize commissioner wa polisi Bwana Kanja, tafadhali askari wako watumie risasi za mipira, lakini risasi ya chuma ya kuua. Jambo hilo tumelishutumu kabisa na tumesema ni jambo baya na tunalilaani na tunamuomba Mwenyezi Mungu fikira hiyo katika taifa letu atusaidie, atuondolee fikira hiyo. Na mimi najua wale wote ambao waliuawa katika Kenya, wazazi, ndugu, walioshuhudia, waliokuwa pamoja, wana huzuni kubwa sana, na hatutaki taifa liwe likishikwa na huzuni kama hiyo. Na mimi naomba rais wetu, once again, rais wetu, kaa chini na hawa watoto ni wako, zungumza na hawa. Njia ya kushinda ni kubwa. Hakuna mtu ambaye anashikilia ushindi wako. Anayeshikilia ushindi wako ni mwananchi wa kawaida wakiwa na hawa Gen Z. Kwa majina mimi naitwa Mheshimiwa Jenga Mungai, aliyekuwa mbunge wa Molo, na nikakaa Molo kutoka 79 mpaka 1997. Nilikaa huko kama mbunge kama miaka 20. Na vita vingi vya kubadilisha Kenya nilikuwa ndani ya hiyo bunge, nilikuwa ndani ya chama cha KANU wakati ule, tukaingia kwa wakati wa vyama vingi, tukaingia upinzani, kwa sababu tulikuwa tunachomeka chomeka tuingie upinzani tuweze kujenga na kulibadilisha Kenya. Lakini wakati huu mimi sasa ni mfanyi biashara na mkulima pia, lakini pia mzee wa taifa hili. Na wakati huu mimi nashikilia kiti cha mwenyekiti katika wingi ya wazee katika chama cha Jubilee. Na wakati naona mambo vile yanavyoendelea kama yalivyoendelea jana kati ya maandamano ya Gen Z katika taifa, tunashikwa na huzuni sana. Na ninashikwa na huzuni sana kwa sababu ninajua taifa hili limetoka wapi. Taifa hili kufika pahali limefika, limetoka mbali. Na wale ambao wanashikilia usukani wa uongozi katika taifa hili ndio tuliopigania kuwe na vyama vingi. Ndio wakati huu wakiwa na vyama vyao washinda ushindi ambao umewapea uongozi katika taifa hili. Ndio uliotufanya tubadilishe katiba na iandikwe upya, Wakenya wapatiwe nguvu ya katiba kuliko nguvu ya uongozi wa kiimla. Na hiyo nguvu ya kikatiba tusipoidharau, tuitumie vizuri, nguvu ya katiba yetu inaweza kutupeleka mbali sana. Lakini tukiepa, kuiepa, hata kukitolewa court order, kuna wengine wakubwa kuliko sheria yetu ya katiba, tutaliangusha taifa letu.
Kama yale ambayo yamekubalika katika katiba yakifanyika, tunayakataa na tunapigana nayo, tutaharibu taifa letu, kwa sababu tutakuwa hatutumii ile katiba tuliyounda iweze kusaidia Kenya. Wakati huu mnajua ndugu zetu sana kwamba maandamano imekubalika katika katiba. Maandamano ni haki ya kila mtu katika Kenya. Maandamano ni yako wewe, kwa sababu huna njia ingine wa kujisemeza, ufahamike hasira ulio nayo kwa sababu ya yale ambayo unaona hayakustahili na hayastahili wananchi wengine. Hiyo ndiyo njia moja tu ya kupiga mayowe, ya kuambia wananchi hivi ndivyo ilivyo na maoni yangu ni haya. Kukatazwa kuandamana ni sawa na kufungwa mdomo, usiseme, uwe ukikubali chochote uambiacho. Na tunaomba serikali ambayo inaongoza wakati huu, serikali ya Kenya Kwanza, tafadhalini, ninyi mlichaguliwa kikatiba na mjue ya kwamba hamungekuwa pale kama ingesemekana si katiba, mungekataliwa. Lakini kwa sababu ya katiba, katiba ilitumika na mkaja hapo. Hiyo hiyo katiba ambayo iliwalinda mpaka mkapata usukani wa uongozi, hiyo hiyo katiba muilinde, iwalinde wananchi wale wengine. Naomba na mimi nawaomba, Kenya imetoka safari mbali na bado tuko safarini, ili tutengeneze na tujenge taifa letu liwe taifa ambalo limeendelea, liwe taifa ambalo hatuwezi kulifananisha na lingine. Ni taifa ambalo limeendelea kwa sababu tunaheshimiana na tunaheshimu taifa letu na tunaheshimu katiba yetu. Naomba ndugu zetu, rais wetu mpendwa, tafadhali, wewe ni mpendwa, kama ulichaguliwa na tukakubali na umetuongoza hizo siku umetuongoza, bado wewe ni mpenzi wa Wakenya, na usijiondoe kutoka kwa mapenzi ya Wakenya. Kama unawapenda Wakenya, pia wanakupenda. Naomba hawa watoto ambao wanaandamana wakati hii, wakijiita majenzi, wakijiita jina ya rika yao, kubali kukaa chini na hawa ni watoto wako, useme na hawa, na usiletewe vijana kutoka huko kutoka huko ambao wengine hawahusiki. Watafute uambie wakuletee wale ambao utajadili nao. Wanaweza kuwa na maono na kinachowahuzunisha wakati huu, na wanaweza hata kukusaidia ujue zaidi. Hakuna mtu anaweza kusema ndio mwisho wa hekima. Hekima hupeanwa na Mungu, inaweza kupewa mtoto na alinde hata aliye mkubwa kuliko yeye. Tafadhalini Wakenya wasumuze, kwa sababu uchungu tuko nao sisi ni mkubwa, kuona huzuni kubwa kwamba tangu uhuru miaka hiyo yote Wakenya wanaweza kushika bunduki waue kijana ambaye ni tumaini letu kesho, ni tumaini la wazazi wake, ni tumaini la watu wa rika yake, ni tumaini kubwa hata mbele ya macho ya Mungu. Haya mambo si mazuri hata kamwe. Naomba rais, kubali usumuze na vijana. Naomba wazazi, kubalini msumuze na watoto wenu. Naomba viongozi wale wengine, tafadhalini msiangalie tu ati kushinda Rais Ruto ndio mwisho wa dunia. Ni marais wangapi wamekuja Kenya na tumetamani kuwashinda na mumeshinda. Nini mumeleta zaidi Kenya kuliko tu kutamani kuwashinda? Mkisha washinda mtafanya nini na ushindi? Tunataka yule ambao anataka ushindi na akileta huo ushindi uwe ni ushindi wa kubadilisha Kenya na pia kuongoza Kenya katika mwongozo wa hatua kubwa katika maendeleo na mambo ya demokrasia. Kwa hivyo ndugu zetu, naomba sana na ninaomba sana, lazima Wakenya tujue maadui wetu Kenya ni watatu.
Adui mmoja ni ukabila. Ukabila ni kitu kibaya sana katika Kenya. Ukabila ule mwingine mbaya sana katika Kenya ni umaskini. Na adui mwingine katika Kenya na mjihadhari ni vyama vya siasa. Vyama vya siasa ni adui kubwa tusipovitumia vizuri. Umasikini ni adui mkubwa tusipouangalia, kwamba tunaweza kupigana nao mpaka tuushinde kwa bidii yetu. Ukabila ni kitu kibaya kwa sababu kinawatenganisha na bado nyinyi ni wa Kenya. Haya mambo tukae chini tujue tutaifanya nini Kenya tuweze kusaidia Kenya. Mimi nimesema pia hapa, namshukuru Raila Odinga. Mpende, ni maoni yangu na ni maoni ambayo nimetembea naye Kenya miaka hiyo yote, nimekuwa mwanasiasa. Raila kukubali serikali ya broad based ni mawazo najua labda alikuwa amefikiria siku nyingi, na akaona bila wewe na mimi tufanye kazi pamoja, bila wewe na mimi tuelewane, tufanye kazi pamoja, tusaidie taifa, hakuna pahali tunaendelea. Tutakaa pahali moja tu, tukitengana hatuendi mbele na haturudi nyuma, na tutalipoteza taifa. Mambo hiyo ya broad based, mimi kulingana na ujuzi wangu na yale ambayo nimeona miaka yangu, hili jambo limeunganisha Wakenya kwa njia kubwa sana. Wale ambao wanasikia hawajaunganika na hii mambo ni wale wana mambo ambayo wanaona hii ni mabaya, hawataki kusema, wanaikaa naye, wanaificha chini ya kitanda mpaka siku ya uchaguzi ikija ndio wataitoa. Au wataifanya kwa siasa ya kufanya siasa ya mapigano mapigano, na siasa ya uchaguzi haijaingia. Tuko na miaka miwili na nusu kabla hatujafika pale. Na huu ni wakati wa maendeleo, si wakati wa siasa aina hiyo. Muacheni aliyeshinda afanye kazi yake. Akishindwa kutekeleza, wakati utafika mtatumia katiba kumuondoa. Lakini kumpiga, haya mambo si mambo mazuri. Hata kama ni wewe ulikuwa na hiyo kiti, unaweza kuwa mtu ambaye unaweza kasirika na wewe useme pia hata wewe una nguvu yako. So mimi namuomba ndugu zetu, vyama ambavyo tuko navyo, kutuambia muungano wenu yale, lazima mjue hata nyinyi mko ndani ya siasa miaka mingi na mnafahamu. Inawezekanaje baada ya uchaguzi hata hatujafanya kazi, siasa inaanzishwa kama ni siasa ya uchaguzi? Miaka mitano watu ni kupigana tu, watu ni kulenga yule, wewe hujafanya hii, wewe ni mwizi, wewe ulienda wapi? Mambo kama haya hayatasaidia taifa. Na ndio kwa nini siku hizi mnasema tulikuwa pamoja na Asian Tigers, Singapore, Malaysia na wengine wakati wa sisi kujinyakulia uhuru. Na sasa wale they are first world, wakati sisi badala ya kuwa even second world tunasurudi nyuma katika third world kwa sababu ya siasa mbaya ambayo ni maisha mbaya. Tujihadhari, tujue ya kwamba si ubinafsi unatufanya viongozi, ni utaifa unatufanya viongozi. Sio ubinafsi unatufanya tuchague wewe au yule mwingine. Ni utaifa unatuambia chagueni yule au yule kwa sababu atasaidia taifa. Sasa tuanze kufanya kazi ya utaifa, ndio utaifa wetu uweze kuzaa mazao ya watoto wetu. Kama tangu tulijinyakulia uhuru, kama taifa hili lilikuwa likiongozwa vyema bila mambo mengi ambayo tumeyaona, Gen Z hawangekuwa barabarani. Msifikirie Gen Z hasara yao na mambo yao na kilio chao kilitoka tangu UDA ichaguliwe. Haya ni mambo yametoka, wewe useme yako, wewe mwingine aseme yake. Hamjui ya kwamba tunazidisha yale maovu na tusipochunga yatatupeleka pale. Mi naomba tukiwa tunapigania taifa, tuondoe ubinafsi wetu, tuondoe ukabila wetu, tuondoe vyama vyetu, tupiganie taifa letu kiutaifa kwa sababu ya manufaa yetu zote.
Si manufaa ya chama chako, si manufaa ya rafiki yako, si manufaa ya kabila lako, manufaa ya sisi wote tupate nafasi ya kupigana na umaskini. Na nikimalizia, mimi nataka kusema hivi. Ninyi watu wa UDA ndio wenye hii vita. Hapana chama cha ODM, hapana Jubilee, hapana chama cha Wiper, hapana chama cha Martha Karua. Ninyi watu wa UDA ndio wenye hii vita. Mlipigana mkashinda, mkaunda serikali. Vita ilitoka wapi Kenya? Vita ilitoka kwenu. Msije mkachoma nyumba yenu kisha mchome Kenya, kwa sababu mnaonyesha barabara mnaendelea ni ya kuchoma Kenya. Jihadharini, hata kama ulitoka UDA ukaenda kwingine, kwa nini ulikuwa umeenda mbele huko? Kwa nini ukukaa pale unajua imani yako iko? Kama ulikuwa ndani ya serikali ya UDA na ulikuwa na madaraka makubwa, kwa nini wewe mwenyewe hukuona mambo yanakuwa mabaya? Useme mapema, na ulikuwa na nafasi ya kusema. Mumesema nyuma nyuma. Hatuwezi kuwaamini sana, lakini tutafuata nyinyi, lakini tunaambie tunafikira na tuna macho, tunaona kama mnasaidia Kenya au ni ubinafsi huko ndani yenu. Namuomba Rais Uhuru, ulifanya kazi nzuri, na mimi najua ni kazi nzuri, na mimi najua kuna Wakenya wengi ambao wako na mimi na kuna wengine ambao hawako na mimi. Hatutaki kusema mengi ya yale mazuri ulifanya, lakini kumbuka ulipata hili taifa kwa miaka 10 kutoka kwa wananchi, na uliwarudishia likiwa taifa lisipomwagika damu, taifa lilipokuwa na amani, lililokuwa na amani, ukaturudishia. Tafadhali ujuzi huo ambao uko nao usikae nao, jitokeza pamoja na wazee wale wengine wa biashara, wakulima, wa kanisa, mkae chini mlisaidie taifa hili, kwa sababu mambo si mazuri. Na mimi nataka kusema mambo si mazuri sisi wa Kenya tusiporekebisha. Majenzi haya mnaona ni kama Tana River ikiwa imefurika. Huwezi kuisimamisha, imefurika ni imefurika. Majenzi ni roho wamekuja, na ni lazima mjifunze njia ya kutuliza hii roho ije pole pole, na ninyi mjiunge na roho pahali wanataka mtengeneze, mtengeneze pamoja, kwa sababu taifa ni moja. Huu ni mtu hamwezi kuuzuilia. Kesho watoto wanatoka university, wengine wanatoka ma colleges, wengine wanatoka vyuoni vya aina mbalimbali, mpaka ma primary schools, wanajiunga na taifa kama vijana wa taifa. Na wale wote ni majenzi. Mtawafanya nini? Na ni wengi. Tafadhali tuangalie taifa letu, tulitunze, kwa sababu Mungu ni mwema, huenda akatujalia mema kwa sababu ya sisi pia kujali taifa letu. Asante sana.
Swali tu moja pia kuhusiana na hiyo maafa ya jana pale Molo, huyu kijana wa shule, maoni yako?
Yeah. Mimi nataka kusema hivi, tumeudhika sana sisi watu wa Molo kwa sababu ya huyo kijana kuuawa kule Molo. Na ni kijana ambaye anataka kufanya mtihani wake wa form 4. Labda hata yeye hakujua maandamano yanaendelea wapi. La hata yeye saa ingine hana simu ya kujua mambo ya simu inawaambia nini kuhusu maandamano. Alienda tu kuona kama wengine. Saa ingine akajiunga kwa sababu ulikuwa ni umati na kila mtu anaingia. Na hilo jambo likatokea kwake. Hiyo ni kuonyesha huyo alilengwa na mtu. Akiwa ni mtoto wa shule, alikuwa barabarani, alilengwa na mtu akauawa. Jambo hilo ni jambo baya sana. Nataka kuomba polisi, tuulize commissioner wa polisi Bwana Kanja, tafadhali askari wako watumie risasi za mipira, lakini risasi ya chuma ya kuua. Jambo hilo tumelishutumu kabisa na tumesema ni jambo baya na tunalilaani na tunamuomba Mwenyezi Mungu fikira hiyo katika taifa letu atusaidie, atuondolee fikira hiyo. Na mimi najua wale wote ambao waliuawa katika Kenya, wazazi, ndugu, walioshuhudia, waliokuwa pamoja, wana huzuni kubwa sana, na hatutaki taifa liwe likishikwa na huzuni kama hiyo. Na mimi naomba rais wetu, once again rais wetu, Kaa chini na hawa watoto ni wako, zungumza na hawa. Njia ya kushinda ni kubwa. Hakuna mtu ambaye anashikilia ushindi wako. Anayeshikilia ushindi wako ni mwananchi wa kawaida wakiwa na hawa Gen Z. Hawa ndio wako na ushindi wako, sio wale watakuzunguka. Hawa ndio wenye ushindi wako. Mungu awabariki sana.
Ya mwishoni, Mheshimiwa Njenga, kuna hii mambo media kuzimwa isionyeshe maandamano.
Yeah.
Maoni yako ni gani? Kuwa TV station Picha ya moja kwa moja.
Hapana, wa kuzima mambo ya media wakati wanaonyesha maandamano, hilo ni jambo mbaya sana. Hatutaki kurudishwa pahali pa giza, pahali tulitoka. Wacha wananchi waone Kenya kitu gani kinaendelea. Wacha Wakenya waone waizi ni wangapi. Wacha Wakenya waone polisi wangapi wanapiga watu risasi bila sababu. Wacha Wakenya waone uandamanaji una watu kiasi gani. Wacha Wakenya waone mambo ya taifa lao. Kuzima haya mambo na kwanza ni kuvunja sheria, ni mambo mabaya. Mlivunja sheria na msiendelee kuvunja sheria ya Kenya.